Hali gani mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online, karibu ni katika siku nyingine tena ambapo KTV imepata kufunga safari kuja kwenye moja kati ya viwanda mashuhuri kweli kweli kwa ufumaji wa moja kati ya mavazi maarufu Zanzibar, vazi la kikoi. Ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea kujizolea maarufu kila uchao na uchwao katika visiwa hivi. Hamis Omar Kombo, moja kati ya waungwana ambao wana taaluma ya hali ya juu kwenye ufumaji wa vazi hili la kikoi. Cha kwanza kabisa tulitaka kufahamu hapa taaluma hii kimantiki haswa ameipata kutoka wapi na ilikuwa ni lini haswa?
Sijasomea China, nimesomea hapa hapa Bububu Kihinani.
Bububu Kihinani, ukajifunza yote haya yakawa.
Yote haya ya kushona vikoi.
Na umekuwa na taaluma hii kwa muda gani sasa pia?
Sasa hivi naweza nikatimiza miaka 2.
Na imekuwa ni moja kati ya ajira ambazo labda mwenyewe unaziona zinakidhi haja, zinakidhi mahitaji ambayo wewe unayahitaji pia.
Si haba, napata chochote kuliko kukaa bure. Nashukuru kidogo.
Kwa namna pekee pia tukapata kufuatilia kuna hatua ngapi haswa mpaka sisi tunakikuta kikoi tayari sokoni kwa ajili ya kuuzwa au la kutumika kwa ajili ya mavazi.
Hapa hatua ya kwanza, kwanza kusonga ili hapa. Kishamaliza kuzonga hapa, inaenda pale. Kishatoka pale inaingia kwenye mashine.
Mara baada ya maelezo yote hayo, KTV ilipata shauku ya kujua haswa ina uwezo wa kuchukua muda gani mpaka kikoi kukamilika.
Hichi bosi wangu nusu saa tu kama haitokata nyuzi. Kwa siku kama itatulia napiga vikoi 10.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, hatuna la ziada. Asante kwa kubaki nasi, shukrani kwa kutufuatilia. Tukusihi usisite kuendelea kusubscribe page yetu ambao ni KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu. Naitwa Simon Charles Kisinza.